Na malalamiko mengi ya wananchi, wengine wanakuambia watendaji majibu yao sio mazuri. Unaenda kwa mtendaji, kwenye ofisi ya mtendaji, anakwambia subiri bwana, niko bize, nione baada ya wiki 2, uko pale pale kijijini au pale pale kwenye kata. Wengine wanakuja na malalamiko, watendaji wameungana na wenyeviti wa vijiji na wa kata huko kuhujumu mali za serikali. Sio wote, baadhi ya watendaji, na sana sana kuuza ardhi za serikali ya vijiji. Na hayo yote yanafanyika bila utaratibu, na wakati mwingine hata pesa haiingii kwenye mifumo ya serikali. Ndugu zangu, tusifanye hivyo. Tujikumbushe miongozo ya uendeshaji wa ofisi zetu, tuangalie maadili yetu, maadili ya kiongozi yanakuambia nini na tuyasimamie.
Kwa mfano, kwa wengine ambao wana maeneo ya wazi, wakiziuza kama watendaji na kushirikiana na wenyeviti, inakuwa ni changamoto kwa sababu zile fedha haziingii, hazipelekwi moja kwa moja kwenye hazina ya serikali, na zile fedha zinatakiwa ziwe zinaingizwa katika shughuli za serikali, kwa hiyo hazipelekwi. Na jambo lingine linazua migogoro, watu wanaingilia mpaka zile maeneo.
Ardhi hizo zinauzwa kwenye maeneo lakini bila kufuata ule utaratibu ambao Mheshimiwa DC amezungumza. Kwa maana kwamba kama mwenyekiti na mtendaji wake wanafanya wanavyoweza, wanauza ile ardhi, alafu baada ya hapo wanagawana mapato. Na kiutaratibu unapoenda kuuza ardhi, ile fedha iwekwe kwenye akaunti ya serikali ya kijiji. Alafu baada ya hapo ikishawekwa kwenye akaunti ya serikali ya kijiji inakuwa kama ni mapato kwa ajili ya maendeleo ya kile kijiji husika. Lakini vile vile serikali ya kijiji, kwa maana kwamba wale wajumbe 25 wasomewe taarifa ya mapato na matumizi.
Tuna changamoto nyingi sana, kwa hususan changamoto za majengo ya ofisi za vijiji na kata. Kwa hivyo unakuta mtendaji wa kijiji anatembea na begi mchana kutwa mwaka mzima katika hali ya kuwahudumia wananchi, kwa maana kwamba hana ofisi. Anapigiwa simu na mwananchi, anamwelekeza mwananchi alipo, ndio mwananchi amfuate hapo akamhudumie, kwa sababu ya ukosefu wa majengo ya ofisi za vijiji.